Kwanza hapa angalia kule, aya hiyo na hii vitu mbili tofauti. Ile ni kupoteza, hii ni kushawishi, vitu mbili tofauti.
Sio kupoteza. Shetani kazi yake ni kupoteza.
Si kweli, si kweli. Kupoteza, kwa mfano mtu kupotea ni kuacha njia ya haki ukafuata njia ya batili. Hapo umepotea, hapo umepotea.
Sawa sawa. Hiyo ni njia ya
Lakini ushawishi, kwa mfano Muislamu aweza kushawishiwa akakunywa pombe, hajaacha njia, yeye ni Muislamu amepata ushawishi akakunywa pombe. Kwa hivyo dini yako ndio, dini yako nayo, njia yako nayo, ushawishi akatereza akafanya makosa.
Hiyo ni dhambi. Na ni dhambi ama
Mi swali rahisi tu ile nataka kujua, katika aya tumesomewa, nimeona nasi
Naam. Naam. Ndio.
walimpeleka kwa watu, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
Naam. Naam.
Swali kidogo tu, hawa nasi
Ilaha illa Allah wa ashhadu
Ilaha illa Allah wa ashhadu wa
wa ashhadu anna
hadu.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Awalan أحييكم بتحية الإسلام والإيمان، تحية مباركة من عند الله عز وجل، ألا وهي السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki kubwa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, mmoja wapo ambaye ndiyo kubwa kupita zote ni neema inahusiana na dini ya Uislamu. Allah akakujalia wewe ni miongoni mwa watu ambaye wamesema la ilaha illallah, wakamfahamu Allah ni nani, ukafahamu mtume wako, ina maana muongozo wako ni Qur'ani, muongozaji ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ni neema katika neema za Allah ambaye neema kubwa kabisa. Asiyekuwa Muislamu ni ngumu kutuelewa kusema Uislamu ni neema, lakini akipata nuru hii atajua kweli ni neema, kwa maana ni dini ambayo iko wazi wala haipungui na haiongezi chochote, ni vile Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Na kabla tuendelee, itabidi kwanza kuna mwenzetu angependa kujiunga na sisi Waislamu. Bila shaka ni jambo ambalo limehimizwa lifanyiwe haraka. Mtu anaposilimu ama akihitaji dini, basi mfanyieni haraka kumwelekeza kwa dini. Kadhalika Muislamu akitaka kuoa au kuolewa, unaambiwa msicheleweshe, na binadamu akiondoka duniani vile vile anafanyiwa haraka. Kwa hivyo ni vitu ambazo imehimizwa zifanyiwe haraka, na mzee wetu ameamua kujiunga na dini, bila shaka itakuwa ni bora zaidi tukimsilimisha kabla ya kuanza chochote. Haya, naomba umpatie mic huyo. Mzee wangu, habari yako?
Nzuri sana.
Uko salama?
Uko salama salimini.
Wanakuita nani?
Naitwa Loyie, lakini nataka kuchukua jina la kwa dini.
Ndio.
Nachukua jina la Ibrahim.
Nataka kuchukua jina ya Ibrahimu.
Ndio nataka kusilimu.
Ndio.
Nimependa dini, dini ya ukweli na haki na dini pekee yake ya duniani ambayo Mungu aliweka.
Asante. Kwa hivyo mzee wangu, kama vile ulivyokuwa na maamuzi mazuri ya kufuata Uislamu, karibu sana katika dini ya Kiislamu.
Asante.
Ndiyo dini ya kweli, dini ya manabii na mitume, Dini ambayo ukifuata hautajuta mbele ya Mungu.
Asante. Asante.
Kusilimu utarudia maneno baada yangu, alafu nitakueleza tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili. Baada ya hapo uanze kujifunza Uislamu polepole polepole. Pamoja eh?
Ndio.
Haya, utarudia baada yangu. Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa illa wa ashhadu wa
anna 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 na anna Muhammadan
hadu alla alla anna Muhammadna
Muhammad
Muhammad
Rasulu
Rasulu Lahi.
Lahi, ashhadu alla ilaha illa Allah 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 wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa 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 Allah Allah ashhadu
wa ashhadu
la ashhadu alla
anna Muhammad Rasulu Lahi Lahi.
Muhammad Rasulu Ilahi Ilahi.
Allahu Akbar. Haya ni ulimi mzito hapo. Haya, tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili eh? Haya, sema nakubali kwa roho
Nimekubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad mtume wa Mungu na Yesu mtume wa Mungu.
Basi katika hayo maneno mzee wangu, umekuwa wewe ni Muislamu. Tuko pamoja eh?
Asante, asante, asante.
Karibu sana katika dini ya Kiislamu. Jina ni gani umechagua?
Ibrahim.
Ibrahimu. Allahu Akbar. Karibu sana katika dini ya haki, dini ya Uislamu.
Asante.
Mwenyezi Mungu anasema kumsifia Ibrahim, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Nabii Ibrahimu hakuwa dini ya Kiyahudi wala hakuwa ya Kinasara, walakin kana hanifan muslima, yeye alikuwa ni Muislamu. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa watu wenye kufanya shirki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja anaambiwa na Allah ndani ya Qur'ani, fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. We Nabii Muhammadi, chukua mwenendo, chukua taratibu, chukua mila ya Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, ambaye alikuwa mtii mwongofu wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo mzee wangu, umeingia dini ya Nabii Ibrahimu, dini ya kweli, dini ya manabii na mitume. Karibu sana katika Uislamu. Sawa mzee wangu?
Asante.
Haya, mpatieni mzee na kiti hapa, atapatiwa maelekezo. Nasikia kuna mwingine pia ataka kusilimu. Haya mzee, njoo pande.
Bashir, kuja na mtoto.
Haya,
Bashiri katoa maelekezo.
huyo mzee apatiwe maelekezo kabla ya kuondoka.
Ngoja kidogo.
Kuna madrasa ya watu kusilimu tumefungua, lazima asome dini. Kwa hivyo atapatiwa taratibu, kama anafanya kazi time yake akitoka kazi tujue atapatikana saa ngapi, hata kama ni 30 minutes, 1 hour, angalau asome dini yake. Haya, kuna mwingine pia ataka kusilimu.
Huyu.
Haya, mpe mic.
Hebu kuja pande hii kijana wangu.
Haya, kaka, habari yako?
Haya.
Salama.
Wanakuita nani?
Najulikana kama Silas.
Silas.
Yes, Silas Kaita.
Silas Saita Kaita.
Kaita, Kaita. Yes.
Asante Silas, karibu sana katika mkutano wetu mzuri wa amani, mkutano wa mafunzo, na nimepata habari wataka kujiunga na Uislamu, ama nimekosea?
Naam. Naam.
Sijakosea.
Uko sawa?
Ndio.
Ala. Kwa hivyo ungependa kusilimu?
Ndio.
Kuna mtu pengine amekulazimisha au umependa mwenyewe?
Hamna ambaye amenilazimu.
Umependa mwenyewe.
Ndio.
Aha. Silas, karibu sana. Na kusilimu ni kama vile mzee wangu ambaye ni baba yetu, umeona alivyosilimu, ameingia katika Uislamu, na mimi hapa ambaye nakuongoza uingie katika Uislamu, pia mimi niliongozwa nikaingia katika Uislamu. Sikuzaliwa katika Uislamu, pia mimi niliongozwa nikasilimu, na mimi nakuongoza pia wewe na wewe usilimu. Tuko pamoja eh?
Naam.
Haya.
Imejilock.
Silas, utarudia maneno baada yangu.
Kama mtu alinipigia.
Sema bismi
Oh, mtu alikupigia.
Bismi
lahi
Si uilock.
Lahi Rahman Rahim.
rahman rahim, ashhadu
Ashhad Allah
alla ilaha illa
ilaha
Sasa hata haina shida.
illa Allah
Allah wa ashhadu anna Muhammadan
wa ashhadu anna Muhammadan
Rasulullahi.
Lahi.
Nakubali kwa roho na kubaini kwa ulimi
Nakubali kwa roho na kubaini kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Bas, Silas, tayari umekuwa wewe ni Muislamu. Kazi kubwa hakuna, sijui kutumbukiza watu ndani ya maji, hiyo hakuna.
Naam. Naam.
Shanielewa vizuri?
Ndivyo.
Kusilimu ni kubaini, kutoa ndani ya moyo wako kwamba umekiri na umetoa ndani ya moyo kwamba umependa na uko tayari kufuata. Kwa hivyo karibu sana katika dini ya Uislamu.
Nashukuru.
Jina gani ungependa kuchukua baada ya kusilimu? Kuna majina ya kujuana, pengine kwa ID imeandikwa Silas whatever. Hiyo ni mambo ya duniani tu. Kwa Mungu kitambulisho, passport, driving license haifanyi kazi, hizo ni za hapa tu. Kwa Mungu kuna majina yake, kuna dini tofauti na kuna mwongozo tofauti. Je, ni jina gani ungependa pengine ukiitwa na jina yake unajua kumbe ni ndugu yetu katika Uislamu?
Ningependa jina la Abdulkadir.
Abdul Qadir, Allahu Akbar. Jina kubwa. Huyu mzee wetu ambaye ni chairman wa mkutano wa muhadhara wa Eastleigh, jina yake ndio hiyo, anaitwa Sheikh Sharif Abdul Qadir. Karibu sana Abdul Qadir katika Uislamu. Tumefurahi kupata mgeni, na hawa wote unaoona hapa ni mandugu zako katika Uislamu. Usione pengine nimesilimu leo, wale ambayo wamezaliwa katika dini maybe wao ni high class, mimi bado niko fourth class ama seventh class. Yaani katika Uislamu wewe ndio first class. Saa hii umesilimu, katika sisi wote hapa wewe ndio first class kuliko sisi. Kwa nini? Saa hii ukisikia tumekufa wote hapa, wewe mbele ya Mungu hauna swali ya kuulizwa. Kwa sababu gani? Ulikuwa haujui, ulikuwa ndani ya giza. Mungu amekufungulia, umeona haki, umesilimu. Mungu amekufutia dhambi zako zote, wewe ni clean. Ukiondoka sasa duniani mbele ya Mungu hauna swali. Lakini maybe mtu amezaliwa katika dini, pengine kuna wakati hakuswali, kuna mahali amesema uongo kidogo, kuna mahali aliteleza kama binadamu, hataulizwa. Lakini wewe sasa uko clean, kitabu yako ni mpya. Kwa hivyo nitawaambia watu, madamu kitabu yako imekuwa ni mpya, try your best, hiyo kitabu endelee kuandikwa mambo mazuri, maana ubadilike uwe mtu mzuri kama vile ulivyoingia katika dini nzuri. Kwa pamoja eh?
Ndivyo.
Kwa hivyo sana, karibu sana. Haya.
Shukran.
Kuna gari inatoka dakika moja tu, turudishe ndugu yetu,
Alafu kabla Abdulkadir aondoke, na ningeomba kidogo azungumziwe kama anakaa maeneo tujue, kwa ajili ya kupata elimu, aweze kusoma dini yake, na kusoma ni bure, hakuna malipo. Madrasa ipo tayari, walimu wako tayari, wakati wake tu.
tutoe meza.
Haya, wenye parking, wenye magari watoe magari zao, tuendelee na dawa. Alafu na huko nyuma imeshafungwa, sijui utapita wapi.
Hiyo gari ungeweka parking hapo mpaka jioni. Utapita mbele. Haya.
Atatokea upande wa mbele.
Basi naondoka.
Aya, lete gari bosi.
Haya, nafasi hiyo.
Kidogo.
Haya. Huwa wanatukoroga sana wakija kutoa magari.
Allah akamzindua kifua chake akaukubali Uislamu. Naona anatoa koti ili aweze kusilimu.
Kuna Abednego ule mwingine anataka kuwa rais wa Kenya bila uchaguzi. Haya, mpe wa kwanza nimsalimie. Kaka, habari yako?
Poa sana kabisa.
Mzima? Nikumbushe jina.
Jina yangu nimekuambia sana. Anaitwa Vincent.
Vincent. Majina yenu huwa ni mangumu wakati mwingine yanasaulika. Vincent maana yake nini?
Vincent. Ni bahati nzuri. Bahati nzuri. Maana ya Vincent ni bahati nzuri.
Lakini uko duniani bahati mbaya.
Eh?
Vincent maana yake bahati mzuri, lakini uko duniani bahati mbaya.
Hapana, niko tu bahati nzuri. Kuko hapa ni bahati nzuri.
Haya, mpe huyu. Kuko kwa muhadhara bahati nzuri, lakini duniani bahati mbaya.
Hapa hapa ni duniani.
Haya, mpe mic huyo. Mambo vipi?
Safi.
Nimekuona. Nikumbushe jina rafiki yangu.
Abednego.
Kumbe ndio wewe.
Ndio mimi.
Karibu sana Abednego.
Asante.
Naona leo Kristo amebeba beba matawi, sijui matawi inamaanisha nini.
Huwezi jua wewe, kwani ni Mkristo? Wewe si Mkristo.
Ndio maana nauliza.
Eh?
Ndio maana nauliza.
Njoo kwa kanisa nikufundishe ndio upate kuelewa, si hapa.
Kanisani eh?
Eh.
Kanisa gani hiyo?
Eh?
Inaitwaje? Ndio ni
Unaweza kuja SDA.
SDA.
Eh. Unaweza kuja Catholic, unaweza enda AIC, utaelezewa. Eh.
Sasa Roman Catholic Jumapili, SDA Jumamosi.
Ah.
Sasa wanashauri nitumie Jumamosi au Jumapili?
Ile utapenda tu.
Na Yesu akija atatumia gani?
Hiyo ile siku atakuja.
Eh?
Ile siku atakuja, tumia hiyo.
Kwa hivyo akishuka Jumapili wa Jumamosi potelea mbali, washana na maji.
Eh.
Wakristo nyinyi mnafurahisha.
Au ni maoni yako?
Haya. Hiyo ilikuwa ni maoni yangu kweli. Uko na swali ya leo?
Ah, swali liko nayo.
Haya.
Ah.
Unaruhusiwa kuuliza. Na hivyo Waislamu tuko wangapi? Waislamu. Tuweke chini. Wakristo pia nao ni wangapi? Wakristo. Na my brother pale mwingine. Mwingine Mkristo. Karibu brother. Mbona umevaa mask umesimama na kiti iko wazi hiyo? Karibu, kiti iko wazi hiyo. Usisimame bwana rafiki yetu. Hapa sit. Aiwa kofia nyuma huko. Kofia white. Mambo vipi? Salama. Karibu bwana. Anakaa mwanajeshi KDF. Da. Haya. Swali yako naisubiri.
Una subiri swali.
Nasubiri swali yako, umesema swali unayo.
Eh, swali la, lakini hujaniambia jina lako, mimi nimekwambia yangu, wewe hujanieleza.
Haya. Haujauliza?
Eh, si lazima.
Hujauliza?
Unajua ukitangulia kuuliza mtu jina unamuelezea na yako.
Yaani nimekuuliza jina lako ukaniambia.
Ah, naomba kujua.
Sasa hujataka kujua yangu. Mimi mwalimu.
Eh. Jina.
Eh?
Jina.
Si ndio mimi wanaita mwalimu naitika.
Ah, mwalimu si jina.
Eh?
Mwalimu si jina.
Ni sifa eh?
Eh.
Mbona Wakristo mnakuwa wajanja? Yaani nimejibu kimakusudi kwa sababu tukiuliza Mungu wenu ni nani? Mungu. Mungu si jina, ni sifa. Hata nimekupatia sifa yangu unaikataa. Wataka jina sasa. Haya, jina langu naitwa Isaka.
Isaya.
Isaka.
Isaka.
Mtoto wa Ibrahimu.
Sawa, asante sana. Nafikiri ni mara ya kwanza kupambana hapa. Moja kwa moja, wacha niingie kwa swali.
Mimi na wewe?
Eh?
Mimi na wewe?
Eh.
Haijawahi, tumepambana sana tu.
Hapana, hapana.
Nakufahamu na kuelewa sana.
Hapana. Wewe shika mic na mimi nitashika mic.
Kweli eh?
Hata nimefurahi leo kukupata. Kile kitu nataka kuuliza najua utanijibu vizuri sana. Na usinidanganye.
Lete.
Hebu nisomee Qur'ani 4:79.
Qur'an.
4:79.
Haya.
Ati, hebu nishikie dakika moja.
Haya, anaitwa Abednego. Inasema 4 aya yake ya 79 Qur'ani. Inasema baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Inasema wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umeyafanya mambo hata yakakufika haya, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahid wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hiyo imekauka hivyo.
Sasa mi swali rahisi tu ile nataka kujua.
Naam.
Katika aya tumesomewa, nimeona nasi
Naam. Ndio.
walimpeleka kwa watu, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi.
Naam. Naam.
Swali kidogo tu, hawa nasi ni kina nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu aje? Hebu nifafanulie, manake sielewi.
Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani kwa aya nyingi ametumia plural, ametumia wingi anapozungumza, kwa maana yeye ni mkubwa, mwenye uweza. Wazungu wanaita majestic plural.
Majestic bro, nakuelewa.
Wazungu hao. Sisi huu ni wingi wa kujitukuza ambaye Mwenyezi Mungu ametumia, kwa sababu ni mkubwa, muweza, mwenye nguvu, ndio maana atumia nahnu, hakika sisi. Si ina maana Mungu ni zaidi ya mmoja. Ni kama vile bosi amekuandika kazi, unaenda kwako unamwambia mtoto wangu amekuwa ni mgonjwa, naomba unipatie 5,000 alafu utanikata kwa mshahara. Anakuambia subiri, tutaangalia. Na bosi ndio amekuandika, unachunga duka yake, anakuambia tutaangalia, na yeye ndio mwenye kutoa amri, anatumia ile power yake, yeye ni tajiri kwako, tutaangalia mambo yako.
Si ataangalia yeye na mimi. Wacha nimekuelezea, tutaangalia vile tutafanya.
Hawezi kushauri wewe because wewe ndio mhitaji. Bosi haikushauri wewe because wewe ndio mhitaji. Hawezi kushauri wewe, ni yeye mwenyewe ndio aamua atakupa ama hatakupa. Anakuambia ngoja tutaamua mambo yako. Kwa hivyo hii ni lugha ya kujitukuza ambaye ndani ya Qur'ani Mungu ameitumia. Haina maana Mungu ni zaidi ya moja.
Sasa wacha nikuulize Sesaka, nakuulizaje?
Naam.
Kwa hivyo hawa nasi ni Mungu, nimekubali.
Si maana yake Mungu ametumia wingi
Maana yake Mungu ametumia wingi.
kabisa.
Tena hawa nasi wanarudi tena wanajishuhudia, wanasema Mwenyezi Mungu pia, Mungu anasema, Mungu ndiye anaongea kwa wingi, tena anarudi anasema mi akiwa shahidi.
Naam. Maana yake katika kule kutuma ni boss ndio atumia plural. Hakika si tumekutuma, maana yake atumia plural. Alafu kwenye
Sisi.
kushuhudia because sio kutuma, kwenye kushuhudia anasema Mwenyezi Mungu ni shahidi, kwa maana ameshuhudia yeye mwenyewe.
Kwa hivyo yeye anasema alafu anajishuhudia. Hiyo kama nishawahi sikia uongo, sijawahi sikia kama hiyo. Hiyo ni uongo kubwa sana hiyo.
Hebu na mimi nikusaidie kidogo, na wewe unisaidie hii language. Mathayo 9:9.
Mathayo 9:9.
Hebu nisaidie na hiyo, na wewe unaelewa aje?
Hii nayo tueleze vizuri, maana hapa na vile nilikuwa tukimgoja hapa.
Now,
Umefika?
9:9 Mathayo.
because ni language ile kusumbua. Haya haina shida, anasema language.
Mathayo 9:9.
9:9.
Mathayo. Wewe ndio unanichelewesha sasa. Mathayo 9:9. Wacha nifikie mwalimu wangu.
Now,
Mathayo andiko lake la 9. Andiko linasema hivi: naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko,
Na Yesu alipokuwa njiani akipita kutoka huko, aliona mtu amekati forodhani, nani aitwaye Mathayo.
aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia,
Akaambia yule mtu Mathayo, akafanyaje?
nifuate. Akaondoka akamfuata.
Mpe maiki. Hiyo ni ripoti.
Yeah.
Tunaambiwa Yesu alikuwa akipita, aliona mtu ameketi, anaitwa nani?
Mathayo nifate.
Akamwambia afanye nini? Mwenye kuandika ni nani?
Ati mwenye kuandika nani?
Mwenye kuandika kupatia hii habari.
Ni Mathayo.
Mathayo atuambia Yesu alimwona mtu aitwaye nani?
Si ndio? Ni kitu ilitokea ikajishuhudia. Hiyo ni kitu alifanyika, ni kitu ilifanyika na yeye mwenyewe aliona, na yeye mwenyewe ndio kuandika.
Twende polepole. Twende polepole, nisikize. Twende polepole. Hebu nisaidie.
Yeah.
Mathayo ndio mwandishi.
Aha.
Anasema Yesu alikuwa akipita, aliona mtu aitwaye nani?
Mathayo.
Akamwambia fanya nini?
Nifate.
Mwenye kuandika hii habari ni nani?
Ni Mathayo.
Mathayo ni wawili.
Ati ni wawili? Ni huyo huyo mmoja.
Haya, rudia Qur'an sasa, umenielewa?
Hapo amekupata kwa njia nzuri.
Sasa umenielewa sasa. Rudia aya yake ya Qur'an irudie nimweke sawa, tuchukue swali lingine lao.
Inasema hivi, alitoa sura ya 4 yake 79. Inasema baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Twende. Naam. Asante. Teremka. Ehe. Ehe. Ndio.
Umefanya mambo hata yakakufika haya, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Naam. Maliza. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume ni nani? Unaona, kama vile kule Mathayo hakusema Yesu aliniona akaniambia nifuate, nikaamuka nikamfuata. Anaripoti kama vile ilivyo kwamba Yesu aliona mtu aitwaye Mathayo na mwenye kuandika ndio mwenyewe Mathayo, lakini alisema akaniambia niamke niende, ikaishia pale. Kwa hivyo Qur'ani hiyo ndio ripoti iko pale na huwezi geuza maana yake. Kama swali lingine uliza.
We, hiyo tofauti unatoa ni kama hata sijui naweza hiyo mfano unatoa hata siwezi linganisha nikuambie nini. Mimi nimekuuliza vizuri.
Uliza swali lingine, tushamaliza huko. Tushamaliza huko. Ishaeleweka.
Tushamaliza huko.
Tushamaliza huko. Swali lingine ambayo yenye faida.
Wacha nipatie ndugu zangu wengine wana nini, tusimalize maswali nao, lakini sijajibika.
Haya, mpatie kofia. Haya, wapo huwezi ridhika, sio hotelini.
Sasa mpishane huko vile anafanya ungwana huyo kama mwenye kofia
Haya, mgeuzane hapo kidogo. Next patient for the next dose.
kabisa, tena achani naye.
Usije ukadunga shindano ambaye si yako.
Haya,
Itakuletea matatizo.
sindano ya ng'ombe. Wacha tumpe kijana Vincent na kofia yake hii.
Haya. Alafu nimeona kuna pastor. Leo nimepata mchungaji rafiki yangu wa siku nyingi from Nakuru. Nimemuona hapa rafiki yangu wa siku nyingi sana, nampenda sana. Karibu sana pastor mchungaji. Naja kwako. Haya, Vincent au Misenti?
Yes. Vincent, so
Haya, sio Misenti. Haya.
nilikuwa nasoma Qurani 15:42.
Haya. Yaani mimi na furaha sana kwa sababu kila Mkristo saa hii kwa Eastleigh akija swali Qur'an. Swali Qur'an, Biblia kadaf. Tupilia mbali huko hakuna maana.
Hiyo
Yaani hiyo mumeenda vizuri, hiyo ni kitabu chenu. Sasa ile mashaka kidogo ambayo mko nayo ndani ya Qur'an tunawafundisha, ama sivyo Waislamu? Biblia wekeni pembeni. Hata nyumbani endeni mtoe. Mtuletee sisi hapa. Haina mpango yote. Qur'an ndio kitabu chenu. Mwongozo wa wanadamu ni Qur'an. Tunafurahi. Zamani mapasta alikuwa akihubiri haleluya, Bwana asifiwe sana, usikaribie Qur'ani, ni kitabu cha majini, ukisoma Qur'ani utakuwa wenda wazimu. Lakini leo mapasta ndio wanasoma Qur'ani. Ni furaha yetu hiyo, wame upgrade. Thank you. Ingekuwa tumefungua ningewatumia soda, mtatupatia mtihani hapa bure. Haya, soma.
ametoa 42.
Now
Wacha tuisome kama vile ilivyo.
twende.
Inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ehe. Now
Hakika waja wangu, hakika waja wangu, wewe hutakuwa na mamlaka juu yao.
ndio. Ehe. Haya, naomba ni kama ni swali, naomba msomaji mmoja atoke huko.
Acha mimi nitoke maana naenda retire.
Haya, afadhali chapati hizo.
Haya.
Haya. Tupungue maswali leo mengi. Twende haraka haraka, kuna maswali ambayo mawili yameingia sasa hivi.
Mwalimu, inasema hakika waja wangu wewe hutakuwa na mamlaka juu yao isipokuwa wale wenye kufuata kwa hiari zao, katika hao wapotovu, katika hao wapotovu.
Now.
Hapa Mwenyezi Mungu anaongea na shetani. Hakika wewe kwa waja wangu hauna mamlaka, na wala watakufuata isipokuwa wale wenye wanakufuata kwa hiari yao, choice.
Now. Ndio.
Unaona? Anasema Qurani 22:52.
Haya.
22:52 mwalimu.
22:52 inasema mwalimu, 22:52, na hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu wala mtume asiyepewa kitabu chake mahsusi, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyemtangulia. Ila anaposoma shetani hutia fitna katika masomo yake hayo, lakini Mwenyezi Mungu huondoa anayoyatia shetani, kisha Mwenyezi Mungu huzimakinisha aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mwenye na mwenye hikma.
Mpe mic.
Aya kwanza Mwenyezi Mungu anaambia shetani kwa hakika, hakika ni kitu ambaye ako sure. Hauwezi wajumbe wangu, huwezi ufanya nini? Huwezi wafuata.
Kuwapoteza.
Hauwezi wapoteza, si ndio wao kukufuata. Kisha tunasoma aya nyingine tunasikia kuna manabii. Unaona wenye Mungu alituma. Si ukuje uchukue mic uongee. Naweza kuwa nakula dawa bana, angalia jamaa.
Ongea na mimi hapa jamani. Ongea na mimi hapa.
Sasa
Naam.
sana mimi.
Kuna nini hapo? Mbona sielewi?
Sasa hapa Mwenyezi Mungu kwa ile nyingine ameambia shetani, hautafanya nini? Hutapoteza waja wangu ila kwa ule ambaye anayetaka. Aya ya pili tunasoma shetani anaweka maneno yake kwa aya za Mwenyezi Mungu. Ina maana anatumia ule mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuweka aya hapo. Unaona? Mwizi ameingia kisha ndio Mungu anakuja kufuta, kutoa ile uchafu. Mwizi ameingia kaiba, Mwenyezi Mungu anakuja kureplace. Sasa hii aya nabii wa kwanza ningependa kujua ambayo Mwenyezi Mungu shetani alidanganya akiweka aya zake ndani ya kitabu yake.
Nafikiri kuna
Aya ya pili kidogo kwanza. Ya pili, swali ya pili ni Muhammad huyu. Maana mimi Muhammad anaambiwa alimfuata shetani kwa hiari yake, maana kuna maneno shetani aliweka, shetani ndio Mungu anakuja kufuta.
sasa hayo saa hii umeweka ya Muhammad ni yako. You are trying to write your own Quran.
Sawa, acha nisome.
Subiri kidogo.
Wacha nisome tu.
Hiyo inafanya unajaribu kuandika Qur'ani yako unaongeza.
Wacha nisome.
Naomba andiko ya pili ambayo umetoa ya kwanza, lakini ya kwanza hauna haja naye. Haja yako ni hii ya pili. Naomba irudiwe aya.
Inaja na kwanza na hii ya pili. Maana ya kwanza inatutuma huko.
Ya kwanza tushaelewa kwamba Ibilisi alimwahidi Mwenyezi Mungu atawapoteza waja wake.
Inatutuma mpaka huko.
Mungu akamwambia hautampoteza yoyote katika waja wangu isipokuwa yule mwenyewe nafsi yake mwenyewe atataka kuwafuate kule.
Atakayetaka.
Sasa naomba some ya pili.
Aha. Haya.
Aya inasema mwalimu, na hatukumtuma
Mambo ya gari tushamaliza boss. Mambo ya gari tushamaliza. Hii ni muhadhara please. Mtuelewe tu tafadhali. Saa hii ni mwanzo wa muhadhara. Tusimamishe muhadhara tena. Haya tuendelee.
inasema mwalimu, na hatukumtuma kabla yako mtume mwenye kupewa kitabu wala mtume asiyepewa kitabu chake mahsusi.
Now. Unaona hatukumtuma yote katika hao manabii mwenye kupatiwa kitabu chenyewe mwenyewe ndio hiyo.
Inasema mwalimu, lakini anafuata kitabu cha mtume aliyetangulia,
Anafuata kitabu cha mtume alitangulia kabla yake.
ila anaposoma
Yeyote katika hao manabii wenye kupatiwa vitabu anavyosoma.
shetani hutia fitna katika masomo yake hayo.
Hebu sikia, si kwamba shetani anatia aya ndani ya kitabu chake hicho. Wewe unaongeza mambo yako. Shetani anatia fitna katika masomo yake. Anaposoma, anapotoa maneno, Ibilisi anatia maneno katika maneno yake, sio aya inaongezwa ndani ya aya. Twende.
Inasema mwalimu, lakini Mwenyezi Mungu huondoa anayetia.
Ndiyo. Mwenyezi Mungu anaondoa yale ambayo anaitia ili watu waelewe. Kwa hivyo nabii amepatiwa kitabu. Kitabu hakina aya za shetani, lakini anapotoa masomo ule nabii anatoa masomo kwa nani? Anatoa masomo kwa watu. Ibilisi anatia fitna kwa watu kupitia yale masomo ya nabii. Mwenyezi Mungu anapitia kwa watu kuondoa ile chafu, ukweli uingie. Twende.
Anaelewa. Inasema mwalimu, ila anaposoma shetani hutia fitna katika masomo yake hayo,
Naam. Ehe. Anaposomwa si kwamba aya inakuja inaongeza pale. Maliza.
lakini Mwenyezi Mungu huondoa anayetia shetani, kisha Mwenyezi Mungu huzimakinisha aya zake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma.
Ehe. Ndiyo. Mpatie mic.
Anayo.
Mwalimu, maana ya Qurani ni kurecite, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa huyu anaongelelea hapa ni alikuwa na recite. Hii aya, sikiza, tulia.
Hapo si angalia.
Ana recite.
Usiseme anaongelelewa.
Unaelewa? Mm.
Mwenyezi Mungu amezungumzia manabii wote waliotangulia watakayekuja. Anasema nabii akija, kama akija mtume mwingine anafuata kitabu cha nabii aliyetangulia, au anapewa kitabu chake mahususi mwenyewe.
Aha. Mm. Sawa sawa. Mhm.
Kwa hivyo hapa sio Qur'an inazungumziwa, inazungumziwa vitabu kama Torati, Zaburi na Injili.
Mhm. Mm. Sasa kama si Kurani, ile pande nyingine tumesoma manabii wote hao wajumbe wa Mwenyezi Mungu, maslaves wa Allah.
Any book.
Allah ameapa wewe utawashawishi.
Sasa kwanza hapa angalia kule aya hiyo na hii vitu mbili tofauti.
Unaona?
Ile ni kupoteza, hii ni kushawishi. Vitu mbili tofauti.
Asije kupoteza. Shetani kazi yake ni kupoteza.
Si kweli.
Eh.
Si kweli. Kupoteza
Mm.
kwa mfano mtu kupotea ni kuacha njia ya haki ukafuata njia ya batili.
Aha. Mm. Aha.
Hapo umepotea, hapo umepotea.
Sawa sawa. Hiyo ni njia ya kwanza. Aha.
Lakini ushawishi, kwa mfano Muislamu aweza kushawishiwa akakunywa pombe, hajaacha njia, yeye ni Muislamu amepata ushawishi akakunywa pombe.
Eh. Aha. Mhm.
Kwa hivyo dini yako, ndio dini yako nayo, njia yako nayo, ushawishi akatereza akafanya makosa.
Hiyo ni dhambi. Eh. Aha. Akakunywa pombe. Na ni dhambi ama si dhambi hiyo?
Hebu
Hiyo ushawishi ndogo, hiyo ushawishi ya pombe ni dhambi ama si dhambi?
sasa usishikanishe aya mbili. Aya ya kwanza ni kupotea.
Basi tena una Aha.
Ngoja kidogo. Aya ya kwanza ni kupotea, si ushawishi.
Aha.
Aya ya pili ni ushawishi wa wanadamu kupotezwa na Ibilisi na shetani.
Ibilisi.
Aya shetani ashasema.
Eh.
Hebu Qur'an sura ya 7 aya 16.
Haya.
Aya 7:16 mwalimu.
Usishikanishe aya mbili ambazo zilingani. Kila aya iweke mahali pake. Twende.
Aya inasema 7:16.
Now,
Inasema mwalimu, bismillahir rahmanir rahim. Akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu,
kwa kuwa shetani anasema umenihukumia mimi shetani nipotee,
basi nitawakalia waja wako katika njia yako
nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
iliyonyooka ili niwapoteze.
Kwa hivyo hapo ni njia, si ushawishi. Ushawishi na kuingia kwa Mkristo au kwa Muislamu akafanya kosa, lakini kupoteza vitu tofauti kabisa. Kwa mfano, baina ya mimi na wewe, wewe umepotea, mimi niko ndani ya haki. Kwa hivyo wewe umefuata njia ya Ibilisi, ndio wewe unazungumziwa. Mimi niko kwa haki. Mimi Ibilisi aweza kunishawishi nikafanya kosa kama dhambi, lakini dini niko nayo, njia niko nayo. Pema hiki.
Haya, mwalimu.
Naam.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu manabii. Sasa
Naomba kidogo XM mnaniwekea curtain hapo.
umenipa mimi, lakini mimi naongelea kuhusu manabii, mimi si nabii. Nabii aya ya kwanza tunaongelea manabii, hata aya inaongelea kuhusu manabii. Yenye nimetoa.
Sasa nipe nabii moja aliyepotezwa.
Ahadi. Ah, ni sasa ndio nafonipe maana ni Qur'ani imetoa hiyo maelezo.
Kwamba anasema hivi, nipe nabii moja aliyepotezwa.
Hakuna kwa Biblia maneno kama haya. Sasa kwa Qur'ani ndio inatoa. Sasa mimi nashangaa.
Haijatoa, imesema.
Imesema. Kwa hivyo inasema kitu kina uhakika ama kitu hakuna ushahidi.
Haijatoa.
Mungu anasema kitu
Mungu amesema Ibilisi anaweka na Mungu anatoa. Kwa hivyo hakuna aliyepotea.
kabla atoe, alitoa baada ya muda ngapi?
Asi hii kabla atoe hiyo ni yako. Sasa ngoja.
Iko ndani.
Ngoja nikasema kidogo, nikasema you are trying to write your own Quran.
Hajakuja kutoa, iko already.
Sasa ngoja, ngoja hii kabla atoe ni yako.
No, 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 I'm not writing it.
Mungu anasema akiweka tu naye Mungu anatoa pale because anamuona.
Mm.
Ibilisi hatumuoni, lakini Mungu anamuona. Kwa hivyo akiweka Mungu anatoa.
Anatoa immediately ama anatoa baada ya masaa?
Sasa hiyo ukifa, ngoja subiri, ngoja.
Maana unajua kutoa na mambo.
Hebu subiri. Sasa hiyo ukifa uende ukamuulize Mungu, ulikuwa unatoa immediately ama ni baada ya masaa ama baada ya 3 hours?
Aya mwalimu, nimeelewa kitu kimoja.
Hiyo inahusu hiyo. Haya.
Aya kwanza mwalimu, kuna aya kwanza Mwenyezi Mungu anaapa.
Aya ya kwanza ilingane na hii, usishikanishe. Ile subiri.
Hakika
Aya ya kwanza na hii ni vitu mbili tofauti.
tofauti. Ni sawa, lakini naongelea kusoma nabii.
Kwa hivyo usizungumzie aya ya kwanza, izungumzie nabii kwanza.
Wote na ya kwanza point number A inaongelea manabii.
Ngoja, aya ya kwanza izungumzie nabii.
Inazungumzia kina nani?
General.
Waja wako mpaka nabii ako ndani.
Everyone. Ngoja, everyone.
Mpaka nabii ako ndani.
Ehe, na aya ya pili, ngoja, subiri.
Basi sawa. Hiyo ndio point.
Na aya ya pili haijazungumzia general, imezungumzia nabii peke yake.
Inaongelea manabii. Sasa nabii ako na cheo kubwa.
Second, nabii hakuna aliyepotezwa kwa mujibu wa Qur'an hata aya moja. Kama uko naye lete. Tuone kweli Ibilisi kampoteza nabii fulani. Na Qur'an imesema huwezi mpoteza basi.
Oh. Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Leta mtu wa pili.
Haya, mpe maiki huyu. Leta tu aya moja. Mungu anasema shetani apoteza. Haya, leta nabii moja aliyepotezwa, moja tu kwa Qur'an. Haya, pastor.
Yes.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko salama?
Habari ya siku nyingi lakini.
Safi sana.
Nakuona umekula unono Eastleigh hapo.
Umeona neema?
Alhamdulillah.
Sawa sawa.
Nimeongeza mke wawili. Baada ya Ramadhani naongeza watatu.
Je, mimi ni moja tu
Neema, wewe uko na ngapi? Unaona kama taa ya pikipiki.
kulingana na Biblia yetu, kulingana na Biblia, maandiko matakatifu.
Eh? Wewe pasa usisingizie Biblia.
Sasa swali langu liko hivi, ngoja
Wewe usisingizie Biblia. Biblia inasema uwe na wake wawili.
sikiliza,
Basta. Sema pole.
asiyesema pole na iko na maandiko.
Biblia inasema mapasta leo wengi. Wanaingia machoini.
Oh, microphone ndio shida kidogo.
Awe kaa pande hiyo eh. Hauna Roho Mtakatifu.
Sasa niko na swali langu, maswali mawili tu.
Leti la kwanza pastor.
Kwanza nataka unisomee vitabu viwili, Qur'an na Biblia.
Qur'ani.
Na Biblia ndio niuliza swali.
Haya.
Nasoma Qur'an 4:156,
Kidogo kidogo hapa hivi Waislamu tusongee nyuma. Tunawakosesha amani watu ambayo wako kule nyuma yetu. Tunawawekea curtain. Tusonge nyuma kidogo namna hii tafadhali. Hapa hivi tusonge nyuma kidogo. Haya, naam.
Qur'an 4:156 na Biblia Mathayo 27 mstari wake wa 50 ndio niulize swali langu.
Haya.
Qur'ani baada audhu billahi minash shaitani rajim, sura ya 4, kitabu kisichokuwa na shaka, aya 156 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, na kwa sababu ya kufuru zao na kumsingizia kwao Mariamu uongo mkubwa kuwa kamzaa Nabii Isa kwa kuzini.
Haya. Tabaki. Ya kwanza
Sio hiyo 4:156 ile inasema Isa akusulubiwa.
157 hapo.
157 ndiyo.
157 kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake inasema, inaitwa Qur'ani 4 157. Ukienda 6 ni kwa Wayahudi. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdai Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhanna tu, na kwa yakini hawakumuua.
Haya. Aya ya pili ya Biblia 27 Mathayo.
27 kitabu cha Mathayo aya ama mstari wa 50. Na Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake.
Swali, tumeona pale Qur'ani inakataa Yesu hakumsulubiwa wala hakuuawa wala hakufa. Qur'ani 4:157 na Mathayo 27:50, Yesu mwenyewe, sio mtu mwingine, Yesu mwenyewe akapasa sauti akaitoa roho yake. Swali, je, Yesu ni kweli alitoa roho yake?
Swali yako nzuri. Maiki ni yako kwanza. Maiki ni yako. Umetoa aya mbili, moja ndani ya Qur'ani, moja ndani ya Biblia. Si ni kweli eh?
Sawa sawa,
Qur'ani Mungu asema, na kwa ajili ya kusema kwao wamemuua Nabii Isa bin Maryam aliyekuwa wakufanyaje?
wa kumsurubu wala kumuua, walibaibishiwa mtu mwingine.
Aya, asante. Aya yako ya pili ya Biblia ikasema Yesu akaitoa,
Yesu mwenyewe akapasa sauti, sio mtu mwingine.
kisha
Nimesema Yesu kwa jina, sio mtu mwingine. Yesu akapasa sauti akaitoa roho yake.
akaitoa. Sasa hawa ni watu wawili tofauti. Ndani ya Qur'an ripoti inayokuja ni watu waliosema wamemuua na watu wasema walimuua Yesu. Qur'an anasema hakuna mtu alimuua, lakini kama Yesu wako alijiua, alicommit suicide mwenyewe, Akajimaliza, hiyo hatuna habari naye. Lakini ile Qur'ani inazungumzia ni ile watu wasema kwamba walimuua wakamsulubisha, Qur'ani imekataa. Lakini kama alijilipua mwenyewe, kajipiga bomu mwenyewe, yeye hatuna habari naye.
Una habari. Sasa wacha tuone kama Yesu alisulubiwa mwenyewe.
Ngoja subiri, ngoja hebu kidogo, ngoja Yesu, ngoja Yesu aliuawa ama alijiua?
Ngoja ngoja. Wewe umesema ni watu wawili tofauti. Yesu aliuawa, alisulubiwa pia.
Ngoja, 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 subiri na ngoja kidogo.
Sikiliza, kusulubiwa ni sawa na kuuawa.
Yesu alijiua ama aliuawa?
Yesu alisulubiwa alafu akafa.
Ina maana aliuawa.
Ndiyo
Twende polepole. Na aya ambayo umetoa imesema aliuawa ama alijiua?
Yesu mwenyewe nakuleta kwa haya maji alisulubiwa alafu
Ngoja subiri, aya ambayo umeitoa, aya ambayo umeitoa wewe, Yesu, ngoja subiri, kisha
na inasema Yesu akapasa sauti. Sikiliza, wakati anapasa sauti alikuwa wapi?
ngoja, hebu subiri kidogo, naomba irudiwe.
Msalabani. Sikiliza.
Si hapo, irudiwe 27:58 irudiwe.
Ndiyo
Qur'an imesema Yesu hakuuawa wala hakusulubiwa. Ndio Qur'ani hiyo. Kwa sababu gani? Hatuwezi, kwa mfano saa hii hawezi kuzungumzia Musa, lakini kila mtu Kristo Muislamu tunaamini Musa alikufa, wala hakuna discussion. Ibrahimu alikufa, hakuna shida. Lakini kwa Yesu inakuwa kuna matatizo, kwa maana hii sio kifo ya kawaida. It's not a natural death. Sio kifo ya kawaida. Kwa hivyo lazima izungumziwe, kwa maana kuna watu walisema
Aya, mashallah.
nguo ya watu. Mashallah, shukran. Allah ubarik. Haya, wekeni hapo. Nisaidieni hapo, mweke pale za watu kusilimu, watapatiwa inshallah. Barakallahu fikum. Aya, rudia aya yake.
Inasema 27:50 Mathayo, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu
Now, twende. Aha. Ndio.
akatoa roho yake.
Mpe. Yesu akafanya nini?
Yesu mwenyewe ako msalabani.
Akatoa,
Sikiliza, akapasa sauti kwa nguvu, kisha pumzi yake akaiondoa.
kisha akatoa roho yake.
Ndio, yani roho yake ikamuondoa kwa Kiswahili. Roho ikamuondoa.
Si ikamuondoa, usiongeze. Akaitoa, si swali.
Swali kwako, sikiliza. Mtu akifa anajitoa roho yake ama roho inamtoka?
Hebu polepole. Mtu akifa utolewa.
Ndio. Na
Mungu utoa, Mungu utoa roho yake.
ehe.
Anatenganishwa kati ya roho na mwili.
Ehe.
Yesu akaitoa,
Roho yake.
ina maana Yesu alijiua.
Hapana.
Rudia andiko.
Sikiliza, sikiliza.
Rudia andiko.
Sikiliza.
Rudia andiko.
Ngoja dakika moja.
Haya.
Nisomee Yohana 19:18. Mnapeleka pole pole.
Haya, msome tusina wasiwasi.
Mwalimu anakuuliza hii 50 maana yake nini?
Wacha kimbie, mimi narudi hapo hapo. Yesu aliuawa au alijiua? Ndio topic ambayo iko hapo.
Suicide.
Alijiua ama aliuawa? Kwa maana binadamu akifa, Mungu ndio anatoa roho ya mwanadamu, anakufa. Je, Yesu kajiua?
Anasema nisome 19:18 kitabu cha Yohane
Unajua vile alikuwa amekuja na Qur'an na hiyo aya Biblia sio vile ambayo nimemstukia. Nimemfungia huku na huku anashindwa akimbilia wapi sasa. Yeye alikuwa kuja, Qur'an imesema Yesu hakufa na Biblia imesema Yesu alikufa. Wewe uone Qur'an inadanganya, lakini sio hivyo. Ripoti ya Qur'an na Biblia vitu mbili tofauti.
kabisa.
Twende.
Inasema 19:18, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Naam.
Katikati yao, hiyo hakuna katikati, usiongeze.
Haya, mpe mic.
Hapa imesema Yesu akasulubiwa na wahalifu wangapi?
Naam. Wawili.
Mmoja huko na mwingine huko, na Yesu wapi?
Naam. Ndio. Katikati.
Sasa je, Yesu alisulubiwa katikati ya wahalifu wawili ndio au la?
Sasa hii haijasema alikufa, imesema moja huku na mwingine huku.
Ndio tunaendelea.
Na moja, na ukisulubiwa alikuwa hai.
Hakuna mmoja alikuwa amekufa.
Sikiliza.
Ndio ule mwizi akamwambia Yesu, kwa sijui ule mmoja akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Ina maana walikuwa hai. Naomba wapi Yesu kafa?
Sikiliza. Qur'an 4:57 inasema sikiliza.
Quran tushamaliza.
Sikiliza, usiruke, sikiliza.
Quran tushamaliza
Sikiliza ndio utaongea sawa. Qur'an 4:57 ilisema Yesu hakusulubiwa. Ilikataa.
kabisa.
Ilikataa Yesu kufanyaje?
Hakusulubiwa.
Na Biblia inasema Yesu alifanyaje?
Akasulubiwa.
Sasa je, Qur'an na Biblia gani itangulia ikasema ya kweli? Sasa Qur'an inakataa na Biblia ikakubali.
Haya, mpe tuulize.
Je, unakubali Yesu alisulubiwa kulingana na Biblia?
Mpe mic tuulize. Mpe tuulize maandiko 22 21 Kumbukumbu ya Torati.
22 21 Ameshuka daraja kidogo.
Sheria ya msalaba. Ameshuka daraja kidogo sasa.
Ameenda kwenye msalaba.
Ameingia kwenye msalaba, kifo ameweka pembeni.
Yes.
Twende sasa, sheria ya msalaba isikie vizuri.
Alafu kuna Simeoni pia mwalimu.
Tunakuja huko.
Inasema Kumbukumbu la Taurati
Naam. 21 22 21.
inasema 21 22 kwa wale kuandika, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamweka msalabani,
Naam. Inasemaje? Ikiwa mtu asante, na huyo mtu akifa ukamweka msalabani,
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya msalaba, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyesulubiwa amelaaniwa na Mungu.
kwa nini? Twende. Maiki. Twende.
Hapo kuna kusulubiwa.
Andiko ni yangu. It's my time.
Swali, hapo kuna kusulubiwa?
It's my time. Ngoja subiri. It's my time. Nimetoa, ngoja pastor. It's my time. Nimetoa andiko mimi.
Answer the question.
Listen to me. Nisikize kwanza. Nafasi ni ya kwangu. Sheria alipatiwa Musa. Mtu yote akipatikana dhambi akauawa, sheria ya Musa inasema akiwekwa juu ya msalaba, mzoga wake usilale pale usiku kucha, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yoyote aangikwaye juu ya nini?
Ya msalaba.
Kwa hivyo twende polepole, twende.
Hapo kuna kusulubiwa.
Acha nimalize tuulize.
Kwa hiyo andiko lako hapo kuna kusulubiwa.
Acha nimalize jamani, acha nimalize, acha nimalize, wacha nimalize.
Hapo jibu hiyo swali. Maliza unipea alisulubiwa mtu.
Sheria hii anapatiwa Musa kweli? Hii sheria anapatiwa nani? Kwa mtu yoyote akifanya makosa afanywe nini?
Angikwe, sio kusulubiwa.
Awekwe juu ya nini?
Kwa msalaba si kusulubiwa. Hapo angikwe, sio kusulubiwa.
Kwa hivyo Yesu
Wewe ulitoa andiko, mimi nikuja kusulubiwa.
hebu pole pole, usingeoja hapo, unajaribu kimbia.
Kukuja kuangikwa.
3:13 Galatia. Mpe huyo.
Sikiliza.
Si kwa wewe hivyo. 3:13 Galatia.
Jibu ya swali kwanza, wapi akasulubiwa mtu?
Mpe. Haya, mpe maiki huyo. Sasa huyu bwana nimemuelewa. Sheria ya Musa ya msalaba inakuja inasema Yesu hakuangikwa, alisulubiwa. Yesu hakuangikwa. Nini maana ya kuangikwa? Nini maana ya kusulubiwa? Kwanza mpatie maiki.
Wewe unapinga kusulubiwa? Wewe unapinga.
Eleza nini maana ya kuangikwa na kusulubiwa?
Kuangikwa ni kuwekwa,
Wapi?
kuwekwa kwa mti wa msalaba.
Ngoja, msalaba unakaa aje?
10:39 Matendo.
Kwani yaani unauliza swali ya kitoto ati msalaba unakaa
Msalaba unakaa aje? Msalaba inakaa aje?
North, South, East, West, hiyo kitu imetengenezwa hivyo basi.
Na hii Musa anazungumziwa 22 21. Ni msalaba si msalaba?
Inahusu kuangikwa.
Ni msalaba si msalaba?
Nimeongea kuhusu kusulubiwa, haitaongea kuhusu kuangikwa.
Nauliza hii ya Moses, hebu subiri kidogo.
Turuke swali. Pale kusulubiwa, sikiliza, pale ni kusulubiwa, sio kuangikwa.
Hebu kidogo. Pasta. Jamani, pasta, tunabishana bure. Tunabishana bure. Hii ya Musa ni kuangikwa au ni kusulubiwa?
Ya Musa ni kuangikwa na kwa Yesu ni kusulubiwa.
Hebu polepole, hebu tueleze msalaba wa Musa unakaa aje na wa Yesu unakaa aje?
Sasa unauliza swali gani hata kwani hujui msalaba unakaaje?
Matendo 10:39.
Haya, mpe maiki huyo, mpe maiki huyo, mpe maiki huyo. 10:39 Matendo ya Mitume.
10:39 Matendo ya Mitume.
Hebu tusikie hiyo.
Hawa watu mwalimu hawajielewi kabisa.
Yaani anakataa kitu ambacho iko wazi. Yeye yake ni msalaba tu. Twende, hebu sikia hiyo.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi
Naam. Asante.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika juu ya mti.
Aha. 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 Mpe. Nini maana ya kutundika?
Ni kumgongelea misumari, kugongelea mwili msalabani.
Nini maana ya kutundika? Naona wewe, naona nini maana ya kutundika?
Sina kujibu.
Nini maana yake?
Ni kugongelea mwili ama mwili ambao uchafu ama umekufa kwa msalaba, kuigongelea misumari,
Unapiga ngoja. Na ile ya Musa mtu anawekwaje?
kuangikwa
Vipi?
kama hiyo tu bado.
Mpe maiki sasa. Kumbe ni hiyo hiyo, mpe maiki sasa. Kumbe ni hiyo hiyo.
Kuisha.
Mpe maiki huyo.
Kuna kitu ngoja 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 ngoja.
Mpe, nishamaliza. Mpe maiki yule. Nishangoja sana.
Ah, sio ngoja, sitaki uruke swali.
Nishangoja sana pastor. Acha andiko isomwe.
Swali langu lilikuwa hivi.
Acha andiko isomwe.
Ngoja swali, sikia
Namaliza andiko alafu nikupatie. Ulikuwa ujibu swali alafu nimalize andiko. Pastor, Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yaani pastor anajaribu kurotate, anarotate mwisho anajikuta ashatumbukia. Alikuwa anataka kutofautisha msalaba wa Musa na wa Isa kwamba ni tofauti, lakini mwisho amekuja kusema ya Musa ambayo inazungumzia sheria yake na ya Yesu kitu moja. Sasa rudia ya Musa nikumalize moja kwa moja.
Inasema 21, 22 kitabu cha Taurati.
Naam. Naam.
Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake, usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa na Mungu.
Ehe. Naam. Ehe. Asante. Ehe. Hey. Kwa nini? Ehe. Eh. Ehe. Na nani? Na nani? Mpe maiki. Pastor, unaamini Yesu amelaaniwa?
ndiyo. Tuulize Biblia kama Yesu amelaaniwa.
Uliza.
Kitabu cha Yohana 8:46.
Twende.
8:46 kitabu cha Yohana. Yesu analaana, kalaaniwa hana.
Naam. Kwa maana ukiwa na imani yako msalabani amelaaniwa. Waislamu kusema Yesu hakwenda msalabani na maana hana laana.
Yaani tunamtoa laana.
Sasa pastor anasemaje?
Waislamu ndo kazi yetu.
Waislamu tunamtoa laana Yesu.
Yes.
Pastor, utambandika Yesu laana? Twende.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudia ya kuwa nina dhambi?
Asante.
Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Mpe maiki pastor. Ehe.
Yesu mwenyewe anakuuliza wewe.
Naam.
Yesu anasema ukweli, alafu anakuuliza wewe swali sahihi.
Ehe. Naam.
Ni nani miongoni mwenu ambaye atashuhudia Yesu kwamba ana dhambi?
Kwamba nijibu.
Ndiyo, Yesu ndiye anauliza.
Nijibu mimi.
Jibu hiyo.
Mpe maiki. 3:13 Galatia.
3:13 Galatia
Twende sasa.
inasema, enyi wa Galatia, inasema 3:13 inasema hivi, sikiza rafiki yangu,
Naam. Naam. Galatia. Kristo ambaye ni Yesu.
Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Ehe. Biblia inasema Kristo ambaye ni Yesu alitukomboa katika laana ya Torati. Twende.
kwa kuwa Kristo alifanywa laana, alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa ajili mpe.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwa juu ya mti.
Amelaaniwa. Ehe. Mpe maiki.
Na Biblia swali lako gani?
Wewe, it's my time. Maiki ni yangu wewe.
Swali lako gani hapo?
Tulia, tulia.
Hiyo haya.
Yesu anasema Kristo, maandiko ya Biblia, Kristo alitukomboa katika laana ya nini?
Alifanywa laana.
Alitukomboa katika laana ya nini?
Sawa, alafu alifanywa.
Jamani usiende haraka.
Rudia andiko.
Usiende haraka. Hapo unakaa ndio unataka kuharibu.
Inasema sikiza vizuri pasta, toa takataka masikioni.
Twende.
3:13 Galatia.
Ehe.
Kristo alitukomboa, alitukomboa katika laana ya Taurati,
Kristo. Ehe. Ehe. Tulia. Kwa maana ngoja kidogo. Kwa maana Torati ilikuwa imesema mtu akiwekwa msalabani ako na laana. Kwa hivyo Kristo kwa maana amewekwa, alitukomboa kwenye laana ya Torati. Maliza.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa maana ehe, mpe maiki.
Alifanywa lahana kwa ajili yetu.
Wewe. Wewe, andiko ni yangu. Pastor, andiko ni yangu.
Swali lako hapo, hiyo haya
Haya, hii yangu. Alifanywa laana kwa ajili, akawa amefanywaje?
kwa ajili yetu alifanywa, si unaelewa Kiswahili?
Akafanywa,
Alifanywa laana kwa ajili yetu.
akawa na nini? Ehe, twende polepole.
Hapa hakuna kuongeza, hakuna cha dhambi, hata usiongeze.
Twende polepole. Ngoja, hebu nisikize.
Alifanywa laana kwa ajili yetu.
Hebu nisikize. Ah, jamani. Kelele.
Hiyo ni andiko.
Fujo hiyo. Nauliza swali, nani kafanywa laana?
Mwenye alifanywa laana ni Yesu.
Kwa hivyo ako na nini?
Ana dhambi, alifanywa.
Wewe alifanya.
Wewe alifanywa,
Hebu pole pole. Ngoja.
alifanywa,
Sikatai Yesu alifanywa nini?
alifanywa, alifanywa laana,
Ngoja, nini maana ya laana?
alifanywa.
Nini maana ya laana?
Before tuenda laana, alifanywa.
Sawa, nakubali. Ngoja. Hebu pole pole.
Unaelewa maana ya kufanywa?
Hebu pole pole. Nani alimfanya Yesu kuwa na laana?
Ngoja, unaelewa maana ya kufanywa?
Eh?
Kufanywa maana yake nini?
Ina maana nyingi kufanywa.
Sasa nijibu kulingana na hiyo Yesu. Yesu, sasa kuuliza wengine unafikiria ya mambo mengine. Nakuuliza hapo, Yesu alifanywa laana.
Umekwambia kuna maana mingi. Moja kidogo.
Kufanywa laana maana yake nini wewe?
Hebu polepole. Wakristo, maiki ni yako. Anacheka. Kristo alifanywa laana, maana yake alikubali kubeba laana. Kweli uongo?
Yeye mwenyewe alifanywa, si alikubali.
Sawa, maana yake alikubali kubeba nini?
Kuna mwenye alimfanya laana, Mungu akamfanya kwa ajili ya nani?
Nani huyo? Asante. Na yeye ngoja, ngoja subiri. Hebu pole pole.
Yetu sisi.
Pole pole.
Hapo sawa?
Alikataa kufanya ama alikubali?
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya nani?
Alikubali. Alikubali.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndiye alimfanya Yesu laana kwa ajili yetu.
Alikubali. Je, alikubali? Ah, jamani, Yesu alikubali.
Ndiyo, alikubali kwa sababu ni idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo Yesu ngoja.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa hivyo Yesu akawa yuko na nini?
Yesu ana dhambi. Kwa maana pale hoja 8:46 Yesu anasema, ni nani miongoni mwenu atakayenishuhudia kwamba Yesu ana dhambi?
Mike hata ujielewi. Pastor, pastor, pastor. Shida ya mapasta ni kuongea sana.
Amna.
Shida ya mapasta ni kuongea sana.
Hapa kwanza kubali, amna.
Hapa ngoja kidogo. Nani? Ngoja subiri.
8:46 Yesu anasema hivyo.
Hebu kwa mfano, naomba huyu asimame. Tuko wawili hapa.
Sawa?
Hebu mfanye huyu kuwa na laana.
Hiyo ni idhini ya Mungu inamfanya.
Naomba kwa mfano, Yesu anasema naofanya na natumia mifano. Fanya huyu kuwa na laana tukuwa na yeye.
Sikiliza, mimi sina hiyo idhini. Mwenye kuna idhini ya kumfanya mtu laana ni Mungu peke yake.
Basi. Haya, Yesu akafanywa na nini?
Na alifanywa
Kwamba
alifanywa laana kwa ajili ya nani?
akawa amelaaniwa, hajalaaniwa.
Alikufanywa, si amelaaniwa, ni kufanywa. Kitu kumaanisha kufanywa, not like he was made to, but is not.
Hebu ngoja, kitu kishafanywa. Ngoja.
That's the meaning.
Listen to me. Haya, ngoja kidogo. Baada ya kufanywa, je, alifanyika?
Yes, alisulubiwa kwa maana idhini ya Mungu ilisema.
Just listen to the question.
Ni idhini ya Mungu ilifanya hivyo.
Sikiza swali. Baada ya Yesu kufanywa laana, je, alifanyika laana?
Alisulubiwa ndiyo kwa kufanywa laana na Mungu, kwa kufanywa.
Haya, mpe mic huyo.
Anaanza kukontroliwa na remote hapa nyuma mwalimu,
Yaani Wakristo ni watu wajanja. Yesu alifanywa laana. Yesu ako na laana? Hana laana. Alifanywa laana. Ndiyo, na nani? Na Mungu. Kwa hivyo alilaaniwa? Hapana. What is that?
alafu
Hii ni imani, imani iko upside down.
anatuhubiria Yesu amebeba dhambi zetu.
Inna lillahi.
Yesu kabeba dhambi zetu.
Yesu hajabeba dhambi za mtu. Dhambi zako pasta. Hii ndio ujanja ambao mnakujanga nazo, mnaambia hao Wakristo, ye Mungu alimfanya Yesu laana, akawa amelaaniwa, lakini Yesu hana laana. Unaongea nini sasa? Unakubali, unajikataa, unajikubali. 8:21 Yohana. Yaani imani imechanganyikiwa ni Ukristo.
Yesu ako na laana? Hapana. Imeandikwa kwa laana? Ndio. Ndio maana nikaacha Ukristo. 8:21 Yohana.
Pasta anatoa andiko lake pia hapa
8:21 Yohana. Yeye ndiye alikuwa ametoa andiko, twende.
8:21. Wacha nisome mwalimu kwanza, alafu utasoma yako. 8:21 anasema kitabu cha Yohana,
Alafu na wewe sikize swali yangu vizuri pastor. Twende.
basi akamwambia tena, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi
Ehe. Now. Ehe. Mimi Yesu naondoka. Na nyinyi mapasta mtamfuata Yesu sana. Na nyinyi mapasta. Ehe.
mtakufa katika dhambi zenu.
Mpe maiki.
Uliza swali lako.
Haya, nisikize kidogo. Unaamini Yesu alikufa kako msalabani ama aliuawa akasulubiwa? Kweli uongo?
Mimi nauliza Yesu kweli? Ngoja, sisi tunaenda na maandiko.
Ngoja kidogo. Hiyo ni imani uko nayo.
Sikiliza, sikiliza.
Listen my brother, nimalize swali alafu ndio ujibu.
Mimi nakujibu kulingana na vitabu, si kwa kichwa.
Haya, twende pole pole. Haya, wale waliomsulubisha Yesu wataenda motoni ama kwenye uzima wa milele?
Si tuulize Yesu aliyo Yesu hapa.
Hebu twende, uliza.
Ndiyo, tuulize Yesu mwenyewe.
Waliomuua Yesu watapata uzima wa milele au wataenda motoni?
Tuulize Yesu.
Uliza.
Wanaenda wala wanaenda motoni ni akina nani? Sikiliza. Haya.
Wewe pastor.
Wacha nikujibu kwa maandiko.
Ngoja swali.
21.
Ngoja. Nimeuliza nini?
Sikiliza, uliza swali.
Nimeuliza nini?
Je, wale walimuua Yesu wataenda katika moto wa milele ama uzimani?
Jibu.
Jibu lake 21:8 Ufunuo wa Yohana.
Twende sasa.
21:8 Ufunuo
Wa Yohana. Waliomuua Yesu.
inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Now. Asante. Naam. Naam. Mpe maiki.
Na hiyo ndio mauti ya pili.
Asante.
Sasa hapo uliza swali, je, wale walimuua Yesu wataenda uzimani ama moto wa milele?
Tumeona.
Biblia imekusifu wauaji wataenda katika moto wa milele.
Twende pole pole. Kwa hivyo ina maana kama wataenda motoni, Yesu kusudio lake la kuja duniani ilikuwa sio kufa, right?
Uliza swali lako.
Nauliza swali, nisikie mzuri.
Nakusikiliza.
Wale waliomuua Yesu kwa maana ni wauaji wataenda motoni, ina maana Yesu duniani hakuja kufa, kweli uongo?
Tuulize Yesu, wewe Yesu ulikufa, ngoja, sikiliza. Wewe Yesu ulikuja nini duniani kufanya nini?
Mpe maiki.
Timotheo wa kwanza 1:13.
Mpe maiki. Kama amekuja kufa, mbona hawahukumiwe kwenda motoni? That's the question. Kama amekuja kufa, kwa nini wale waende motoni? Na wametekeleza amri ya Mungu? Twende.
Inasema ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi.
Naam. Asante. Ndio.
Hakuna kufa hapa. Awaokoe wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi.
Haya, mpe maiki.
Umesikia jibu imesemaje? Ya kwa yakini, kwa hakika ni neno la kuwafanya nini?
Ndio. Kuja kuokoa.
La kuaminiwa na watu wote.
Kuja kuokoa.
Usikie, usikuwe Mkristo ama usikuwe Muislamu, lazima uamini neno hilo.
Amekuja kuokoa. Amekuja kuokoa.
Kuwaokoa. Amekuja kufanya nini?
Kuokoa.
Yesu alikuja kuokoaje wanadamu?
Ha?
Yesu alikujaje kuokoa wanadamu?
Wewe ngani kidogo.
Alikuja kuokoa.
Unajaribu ngoja kidogo. Unajaribu ku create some questions ambaye mimi siko huko. Swali yangu ilikuwa waliomuua Yesu wataenda motoni, ukasema ndio, wataenda motoni. Nikauliza kama wataenda motoni kwa ajili wameua, ina maana wamefanya makosa ya kuua. Kwa hivyo ina maana Yesu hajakuja kufa, kwa maana kama wataenda motoni maana yake walifanya makosa, na kama sio makosa hawafai kwenda motoni, maana wametekeleza amri ya Mungu Yesu akufe akuokoe wewe.
Sikiliza.
Pale swali lako uliuliza wauaji wataenda wapi?
Si wauaji.
Wale walimu wa Yesu, ngoja, wale walimu wa Yesu ni wauaji.
Ngoja kidogo. Hebu polepole. Torati ya Musa katika amri 10 moja inasema usifanye nini?
Usiue ni dhambi.
Kuua ni dhambi, si dhambi? Waliomuua Yesu walipata dhambi?
Walifanya dhambi kwa kuua, na sehemu yao itakuwa wapi?
Ngoja, walifanya dhambi kwa kuua.
Biblia inasema.
Asante, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na wewe unaamini Yesu alikufa ili upate nini wewe?
Tuulize Biblia, kwa nini Yesu mimi nipate nini? Kwa nini akufa?
Mpe huyo mic, hiyo ni kuepa.
Si tumuulize swali.
Mpe mic huko.
Soma Biblia, kitabu cha Luka.
Mpe baki asome.
Sikiliza, mimi nakwambia sitaki
Mpe asome sasa. Si Biblia hiyo.
ndio maana Yesu akawa kwa ajili ya dhambi, kwa sababu ya 3:16 Yohana inasema kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu mpaka akatoa mwanawe wa pekee.
Atasomaje? Atasoma namna gani na mic uko naye? Sasa swali hili pastor, ili kila mtu amwaminie asipotee mbali awe na uzima wa milele.
Sikiliza, ngoja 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 nimalize. Ngoja. Bali sasa,
My question is, pastor, unajaribu kudodge. Unajaribu kuepa.
what is your question?
Amri ya Musa inasema usiue.
Yes, it's not kill.
Yesu ameuawa, dhambi si dhambi?
Killing is sin.
Ngoja, Yesu ameuawa.
Yes, he was killed.
Dhambi si dhambi?
Yes, it is sin.
Kama ni dhambi, how comes dhambi ikufanya wewe kupata uzima wa milele?
Now listen to me. When Adam and Eve, wakati Adam, sikiliza, sio dhana.
Hiyo ni imani sasa. Hebu kidogo songeni hivi hapa.
What?
Ngoja. Hebu chukua mic huko. Hapo mwalimu ukishaona Rama hapa kidogo, kaa chini hapo.
Ukishaona pasta anabadilisha lugha,
Mambo imeharibika.
Imani.
Unajua pasta ni mjanja. Yaani pasta anakubali kuua ni makosa, lakini akubali Yesu akufe apate uzima wa milele. How? Yaani kuua ni dhambi, lakini anaamini Yesu ameuawa apate uzima. How?
Hiyo ni idhini ya Mungu amesema hivyo.
Na kwa nini watu wamuue Yesu waende motoni wakati amefanya dhambi? Waislamu tuko wangapi hapo? Takbir! Takbir! Allahu Akbar. Kabla niendelee na pastor, kuna swali lingine hapa.
Maneno baada yangu utarudia vile anasema. Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah.
Ukishasema tu hivyo umeshakuwa Muislamu. Sasa nakufanyia tafsiri yake. Tafsiri yake maneno ambayo nimesema hayo kwa Kiarabu, tafsiri yake ni nashuhudia kwamba,
Shuhudia kwamba,
nashuhudia kwa moyo wangu na kukiri kwa ulimi
shuhudia kwa moyo wangu, kidi kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Nakiri kwa ulimi,
Nakiri kwa ulimi,
nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Basi kwa maneno hayo umeshakuwa Muislamu. Uko unaitwa nani zamani?
Ronald.
Ronald. Sasa hii jina Ronald itatoka Ronald nani unaitwa? Unaitwa Ronald nani?
Ronald Odongo.
Ndongo. Kwa hivyo Ronald itatoka, lakini Ndongo utabaki nayo. Kuna majina mengi ya Kiislamu ambayo unafaa kupata, kwa sababu sisi sasa tumekuwa Waislamu wote wanakuwa ndugu. Ili wewe nijue ni ndugu yangu, ukiitwa jina ya Kiislamu utajua ni ndugu yangu. Sasa ungependa jina gani ya Kiislamu? Eh? Rajab. Takbir. Takbir. Amesema yeye ataitwa Rajab, kwa hivyo utakuwa unaitwa Rajab Ndongo. Sawa eh? Hata wewe anasalimu. Fanya hivi mkono. Sema bismi.
Sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Umeshakuwa Muislamu kwa maneno hayo tu, lakini nitakupatia tafsiri yake ndio ujue umesema mambo gani eh? Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Mwenyezi Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa moyo kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Basi umeshakuwa Muislamu sasa. Kama uko unaitwa nani?
Gibson.
Gibson. Gibson, hiyo jina lingine Gibson Mwangi.
Mwangi.
Kwa hivyo hii Gibson hata hujui maana yake. Unajua maana yake kweli? Huyu amechagua jina Rajab. Rajab ni mwezi wa Kiislamu. Leo tuko Shaaban. Tuko Ramadhan, alafu nyuma yake ilikuwa Shaaban. Nyuma ya Shaaban ilikuwa Ramadhan. Yaani 9 7 9 8 7. Huu ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Hiyo ndo maana ya Rajab, ni mwezi wa Kiislamu. Sasa hii Gibson hata maana yake haijulikani. Kuna wengine hata wanaitwa Dickson, unakuta ni matusi saa zingine. Umeelewa? Unaelewa wanaposema Gibson, bado hatujui Gibbs inamaanisha nini.
Nakuelewa?
Kwa hivyo ungependa jina gani la Kiislamu?
Muhammad.
Muhammad. Takbir! Takbir! Unajua maana ya Muhammad?
Labda uniambie.
Muhammad maana yake ni uzuri. Ni nini? Ni uzuri. Unaelewa? Kila kitu ambacho ni kizuri ndio Muhammad. Kwa hivyo wewe naomba uwe kama Muhammad, uwe na hilo jina inshallah, eh? Uwe mzuri eh? Haya, nafikiria tumemaliza. Nani mwingine? Sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Ahai.
Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudu kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja tu, isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
isipokuwa Mungu mmoja tu, isipokuwa Mungu mmoja, Allah.
Sema nasema kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nasema kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ukishasema maneno hayo tayari umeshakuwa Muislamu eh? Maana yake nimekuambia. Zamani ulikuwa unaitwa nani?
Gabriel Mutie.
Eh? Gabriel Mutie. Sasa hii Gabriel si jina mbaya. Gabriel kwa Kiislamu ni Jibril. Unaweza badilisha tu Gabriel ikawa Jibril, ama unaweza chagua jina lingine. Lakini Gabriel tunaitoa tuweka Jibril ama jina lingine unataka. Ungependa jina gani?
Rashid kwaje?
Eh?
Rashid.
Rashid. Takbir. Leo anaitwa Rashid. Kuna mwingine pia? Boss. Karibu. Eh? Karibu, karibu bana. Unaona watu wanasilimu bana. Na Mwenyezi Mungu Allah anatuambia idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika. Jamani, tufanyeni tusabbih Mwenyezi Mungu na tumwombe Allah maghfira.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.